Yaani umetoka huko kuja kufanya kazi kucheza mpira, leo unatuuza sisi tunafungwa na Azam. Sio kufungwa na Azam sisi katika nchi hii. Sisi kweli jamani. Mohamed Hussein beki bora duniani hajawahi kuteka beki ya kushoto Mohamed Hussein. Mohamed Hussein unamwachaje nje? Wakati unajua hii ni knockout, tunataka tumtoe mtu sisi.
Ana majeraha muda mrefu Mohamed Hussein, lakini
Wakati juzi kapiga mpira mwingi hapa kuliko mtu wote duniani hapa. Asinki kwa nini acheze Asinki? Kwa sababu beki ya Yanga ilikuwa inaendeshwa na Dickson Job. Dickson Job ameumia sawa, yuko nje. Kwa nini Asinki pale asicheze pale? Ambayo kidogo kidogo nasema network yake imekaa vizuri.
Amtoe nani pale achezaji?
Katika ile baka na Nonda mmoja akae nje acheze Asinki pale. Mimi jana nimeshangaa kuona ile beki ile imerudi, nikajua baba lazima kutakuwa na tatizo tu.
Hamtaki Bakari.
Mimi nachoomba viongozi bana, kuna wachezaji wengine watupishe bwana. Nyinyi mtaona kama burudani, sisi wenzenu tunachanganyikiwa, tunavurugwa Yanga ikifungwa. Sijui unanielewa? Sisi Yanga ikifungwa tunavurugwa kuliko jambo lolote. Nimekwambia mimi. Najua nyinyi nikiongea bila fikiri basi yala. Mimi naipenda Yanga kuliko kitu chochote hapa duniani. Mimi hata mweke babangu mzazi hapo na Yanga, mimi naenda Yanga.
Ah, MZEE Kadege.
Mimi ndio nakwambia mimi.
Nafika mbali mzee wangu.
Sina uchungu. Sio mashabiki wa ujanja ujanja, sio wanachama wa ujanja ujanja. Si hatuna ujanja ujanja, si natuma kweli kweli.
Unaona mnachomoka MZEE Kadege?
Na hiyo Jumatano si unasema Tanzania bara ili kombe ambalo nalitaka sasa hili. Yaani ole wao. Ole wao wakatufanyia mambo ya ajabu ajabu kama waliotufanyia jana. Hatukufungwa kwa uwezo kwamba Yanga timezidwa na Azam. Hakuna. Mimi nakataa.
Hauamini kwenye hilo.
Hakuna, mimi nakataa. Azam hawezi kumzidi Yanga kwa lolote lile. Kwanza Azam sio timu ya mpira. Azam kazi yao kubwa ni kutembeza askrimu mtaani watu wale na kusagasaga si mangano hayo.
Mzee Kadege unawajua?
Imekuwaje kutufunga sisi? Timu ya mpira moja tu hapa Tanzania ni Yanga Africa ambayo dunia nzima wanaifahamu Yanga.
Young Africa.
Yaani ukichezea Yanga sasa sijui niseme kama timu gani sijui. Yaani umecheza kwenye timu bora kabisa na umefika sehemu salama. Leo unakuja kufungwa na Azam magoli ajabu ajabu. Sisi tunakuwa tunarudisha tena. Yaani sisi ndio tunarudisha. Sisi pressure juu, wao wanafunga sisi tunarudisha. Wao wanafunga sisi tunarudisha. Wao wanafunga sisi tunarudisha. Biashara gani hiyo? Inatakiwa wao ndio watafute kusawazisha. Mpaka half time tunaongoza tatu ndio sheria. Hata Mungu mwenyewe anajua hilo.
Mzee kwa kishindo.
Hiyo ndio Yanga naifahamu sisi. Kwa kishindo. Sasa ukitaka kujua kama kuna matatizo angalia Jumatano hapo unaposema kwenye ligi ya Premier League hapo. Utaona hapo Azam kama utajua kwamba Azam ile imeshinda shindaje kule Mwanza. Wewe ndio utapata jibu pale. Jibu utalipata kesho kutwa, mimi nakwambia.
Jumatano.
Ndio utalipata jibu.
Asante MZEE Kadege.
Wanasema kwamba Azam aliomba kwamba aende finali akachukue kombe. Azam una uwezo kuchukua kombe mbele ya Simba, una uwezo?
Unaamini kweli hilo inawezekana?
Wanasema wana uwezo. Sasa tuwaachie mechi one kama wataweza. Lazima sisi tuingilie kati hapo. Ndio Azam achukue lile kombe. Na kama tukuingilia kati, Simba atachukua ile kombe.
Na nyie hamtaki hicho kitu.
Na sisi hatutaki kabisa yule, hata kama tugombee kikombe cha kahawa, Simba asichukue kombe katika nchi hii. Anachukuaje kombe? Wanasumbua mji hao. Hao wanasumbua mji jamani. Jana sisi tumefungwa, hatukulala mpaka wanagonga kwenye milango, gongo gongo, wewe mzee upo, wewe mzee upo, imeshakuwa shida.
Imekuwa tabu.
Wametufunga wao. Kwamba wao na Azam imekuwa kitu kimoja, si ndio? Sasa na sisi na Azam tunaenda kuwa kitu kimoja, Simba hapati kombe katika nchi hii.
Asante MZEE Kadege.
Ah, mimi nashukuru, lakini waambieni hayo maduka hayo. Wameshatutibua sana, yani tumechafuka mno hapa mjini sisi.
Asante.
Na inatuuma.